To me, hata baada ya hii game ya Simba na Yanga ikipita, still mbio za ubingwa hazitoamuliwa mahali hapo. Yanga ndo kinara wa ligi, anaweza akamfunga Simba na kuongeza gap, lakini still haimpatia assurance ya kwenda kuchukua ubingwa all the way. Raundi ya kwanza ya ligi Yanga alifunga Simba 1-0, lakini still kuna mechi ambazo Yanga alikuja kupoteza ambazo watu wengi hawakutegemea. Game dhidi ya Tabora, vile vile game dhidi ya Azam ambayo you can understand ni timu bora. So nje ya Simba na Yanga wao wenyewe kukutana, Mzee Saidi na mashabiki wengineo pia wa Yanga na Simba inabidi watambue kwamba kuna timu nyinginezo ambazo wanaweza wakakung'ang'ania na wakaondoka na pointi vizuri sana na kuzidi kuongeza wigo mpana wa mbio za ushindani wa ligi.
Hivi hapo Mkule mwingia kwenye hiyo ratiba, kuna kitu nataka kujua. Yaani ninachotaka kufahamu mechi hiyo ya tarehe 8 ya Simba na Yanga utakuwa ni mzunguko wa ngapi?
Na nitakuongezea.
Maana yangu nijue zitakuwa zimebaki.
Kwa Yanga itakuwa 23, kwa Simba itakuwa 22.